Kulikuwa na story ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na afya ya Hamisa Mobetto. Baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba eti amechanganyikiwa, sijui nini, anafanya vitu vya ajabu ajabu. So maswali yalikuwa mengi sana kuhusiana na hiyo. Mange Kimambi ametoa ufafanuzi kwa kifupi kuhusiana na kile ambacho amesikia kimetokea. Bila shaka atakuwa amepata details kutoka kwa watu wake Hamisa, watu wake wa karibu. Amesema kwamba Hamisa alipatwa na malaria kali ikapanda hadi kichwani, ila sasa hivi ana nafuu. Hizo stories za kuwa chizi and so forth ni chumvi tupu zimeongezwa. Baris tu alikuwa anaumwa na issue ni malaria kali ambayo ilipanda kichwani. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na wasiwasi, kama wamesikia hiyo story kwamba sio kweli kwamba hajawa chizi kama vile ambavyo mmesikia. Wale ambao mmesikia, na fahamu kwamba wengine ndio mnasikia sasa hivi, lakini ukweli ndio huu ambao Mange Kimambi amesema kwamba Hamisa ameugua ugonjwa wa malaria, lakini imekuwa kali kiasi ambacho imepanda kichwani. Na kama ambavyo unafahamu ni kwamba malaria inapopanda kichwani basi inamfanya mtu anakuwa na matatizo ya kiakili kwa muda huo, kwa kipindi kifupi tu. Akipata dozi vizuri atarejea katika hali yake ya kawaida. Mimi sijawahi kuona ama kushuhudia mtu ambaye ameugua malaria kali ikapanda kichwani. Baby, labda nimuulize baby. Baby, come over here.
What? Oh, what?
Sometime baby ananifanyaga mapozi. Acha tumbembeleze.
What is it?
Sogea kwenye mic basi.
Uh-huh.
Umesikia ile story ambayo nilikuwa naisoma hapa
Usinikumbushe.
ya Hamisa kwamba amepata malaria makali mpaka imepanda kichwani.
Yes. Yeah, actually nilikuwa sijui, yani nilikuwa sijui kinachoendelea, sijui nini, yani nilikuwa sielewi kitu chochote.
Ulisha kupata kuona mtu?
But mtu mmoja akanitext, she is my friend actually. Akanitext akaniambia, "My dada vipi? Eti nasikia Hamisa kadata kweli?" I was like, what the hell? Amedata? Ndo, yani nilikuwa sielewi. Unaona eh? Ndo kuingia sasa Instagram ndo naona watu wanasema wanamposti, wanani sala nini, tunaomba tumuombee nini, sala zinahitajika kwa ajili ya Hamisa, unaona fans wake.
Kwa hiyo Instagram watu waliongea.
Ndo nikaanza kunani sasa, lakini sasa naona Mange hapa amekuja kueleza, nadhani ndugu wa karibu wamemwambia kilichotokea na kwamba ni nini kinamsumbua Hamisa, kwamba ni malaria. Actually experience ya malaria kupanda kichwani
Ushaona mtu?
sijaona, yani I am the living proof.
Yela. Why kama hujawahi kuniambia hiyo story? That little story.
Come on, kwa lazima kila kitu nikwambie.
Yeah, you should share everything.
Actually of course you share everything, lakini vitu vingine yani you feel unaona aibu kwa sababu unajua malaria kupanda kichwani sio kitu.
So ulishapata zamani?
Yes, lakini unajua hiyo malaria kupanda kichwani ni ile malaria sugu wanasema. Ni malaria ambayo unakuwa nayo haupati dawa, chronic, yes, haupati dawa nini.
Chronic kabisa.
Kwa hiyo inakuja kufumuka ndio inapelekea mpaka yani kichwa kinauma, unahisi yani unahisi kama nini, yani unatamani ung'oe hata nywele yani. Yani you feel weird, alafu unasahau, unakuwa unapoteza kumbukumbu.
So wale waliokuwa karibu yako walikwambiaje? Ulikuwa una act vipi?
Actually ilibidi wao wananipiga sindano za usingizi.
I can imagine ulikuwa unaropoka vitu gani.
Wananipiga nani? Kwani nani? Ah, mama, kumbe mama umekuja. Mama. You see, yani unakuwa unajua nilivyokuwa nasimuliwa, nilikuwa siamini. Nawaambia wanadanganya, lakini yani unakuta sometimes wanacheka kwa kile na so nilikuwa nachukia vile walivyokuwa wananitania. Lakini kitu cha malaria kupanda kichwani, usipoiwahi unaweza ukawa insane forever. Yeah.
That's what it is.
Yeah. Usipoiwahi na ukatibiwa, yani ukapata medical attention ya haraka sana, Lakini kwa hicho ambacho Mange Kimambi amekisema, na kama ni kweli Hamisa Mobetto ame experience hicho, she's going to be fine kwa vile amewahi kwenye matibabu. I'm sure she's going to be fine. Yeah.
Kinachonifanya nishangae ni kwamba masaa 6 wakati huu tuna rekodi yaliyopita, Hamisa unajua ameshinda tuzo ya inaitwa Star QT Awards. Ameshinda katika kipengele cha People's Choice Awards. Ameshinda katika lifestyle category.
Yeah, I saw that.
Amepost yeye mwenyewe katika account yake ya Instagram, amesema masaa 6 aliyopita.
Wow, hongera. Ameposti sasa hivi? Sasa, yeah, kwa sababu
Anasema, well, what I can say, Team Hamisa Mobetto, we won babies. Thank you so so much for your votes. Asante mno, Star QT Awards. Thank you babies. Ila nini tuzo yetu kuifuata ipo pale pale. So huo uvumi ulianzia wapi kama amepost hivi yeye mwenyewe?
I don't know. So mi nadhani ye mwenyewe aje akisema ndo atahakikishia umma kwamba what's happening, yeah.
Then what kilichotokea? Yeah, so
Kitu gani kilichotokea. Lakini kama ni kweli malaria kupanda kichwani, malaria tunaopuuzia ugonjwa wa malaria. Tunaona kama ni kitu cha kawaida, lakini malaria sio nzuri. Ndio maana mara nyingi sana wataalamu wa afya, madaktari nini, wanashauri kila baada ya miezi 3 unatakiwa utumie dawa za malaria, au unaenda kupima ujue kama una malaria ama vipi. Malaria sio nzuri. Hiyo ya malaria kupanda kichwani, I'm telling you, is another thing.
It's another story. Labda tuombe wana SNS wa share na sisi story kama wameshawahi kuona mtu ama wao wenyewe wameshawahi kupata na tatizo kama hilo.
Another story. Kama wamesha ya yani kitu ambacho nilikuwa nakumbuka, yani unajua, yani kichwa kinauma, yani unahisi you can feel it, yani kabisa unachanganyikiwa, yani sometimes you can feel it, you are not okay. Yeah. Yani I say, yani sijui nashinda nielezeje. Ilibidi kwa vile nilivyokuwa na act weird, unajua na wazazi nako, especially mama, anakuwa anaogopa sana. So ili kunani wananipiga sindano za usingizi na lala. Dawa za malaria zilikuwa zinaendelea drip. Tena nakumbuka nitundikiwa drip ya quinini.
Na kwa nini mziki wake?
Quinini kipindi hicho, yes. Quinini, drip ya quinini. Ila sasa hivi quinini imepotea eh. Sisikii tena.
I don't know.
Ila hiyo dawa yani nakumbuka ulivyouguaga tulivyo.
Yeah, that's your chloroquine.
No, sio chloroquine.
Yeah. Yeah, kwa nini si I would never, never kunywa dawa ile.
Quinini. Nakumbuka ulivyo.
Inakufanya unahisi unakufa kesho. Siwezi kunywa hiyo dawa tena. Hata kama kwa greda.
Sasa nakumbuka wakati wamenipende, yani naumwa sasa. Na homa kali, malaria imepanda kichwani, wamenipeleka tunamsubiri. Afu tulienda kwenye kidispensary fulani hivi kwanza. Kidispensary fulani hivi, afu nani mganga, kipindi hicho naita mganga. Unajua, sio dokta. Mganga alikuwa mlevi.
Mbona unaongea kama mhenga? Eh? Mbona unaongea kama mhenga?
Alikuwa mlevi. Kwa hiyo yani mimi naumwa, kwa hiyo ikabidi waanze kumtafuta. Yuko wapi? Alikuwa yuko sehemu fulani. Kwa hiyo of course daktari huyu.
Yaani mji mzima daktari ni mmoja.
Sio mmoja.
Miaka gani umekula chumvi wewe?
Nimekula chumvi sana. Mwaka 1900, actually ni siku nyingi sana.
Yeah, a long time.
Ya 1996.
Sasa hivi kila kona kuna dispensary na unaweza kwenda kupima.
Mwaka 1996. Kwa hiyo daktari akaanza kutafuta kwenye vilabu vya pombe.
Niko darasa la 6 kipindi hicho. Na bado nakumbuka hiyo story.
Unakumbuka yale madimbula?
Dimbula ndani?
Madimbula, pombe za mtama.
Oh, come on. Huyu baby naona anataka kuturudisha uhengani sasa.
Subiri sasa. Sina hapa story. Nakumbuka nilikaa kwenye, si unajua vile visima vile vya kupampu hivi maji, una pampu foleni unakuta kuanzia hapa mpaka kule barabarani. Kwa hiyo nilikaa kwenye lile walikuwa wamejenga kama karo la nani la mawe mawe, alafu juu bomba. Kwa hiyo nimekaa hapo, yani nimeshikiliwa. Nimeshikiliwa, nafanya tu hivi kichwa. Yaani nimeshapoteza kumbukumbu wale watu ambao niko nao pale ni akina nani, siwajui. Umeona, siwajui. Kwa hiyo baby, baby, hebu kaa vizuri. Kwani wewe nani? Wewe nani?
Yaani mama basi alikuwa anachukia sometimes, anadhani kama anafanya utani. Ananiambia upumbavu kweli wewe, mimi unijui mamako. Mama, kumbe mama. Nimekaa pale, dokta akaenda kutafuta, amekuja dokta baada ya kama dakika 45 hivi dokta ndo anakuja, ndo kuingia sasa kwenye kiofisi chake kuanza kuandikia. Yaani dokta anatafutwa kipindi hicho. Nakumbuka ilikuwa kwenye saa moja moja, saa 2 hivi.
Asubuhi, jioni.
Jioni, jioni, jioni.
So experience ilikuwa ni mbaya. Ukisikia mtu ameugua ujue
Mbaya. Ukisikia mtu malaria imepanda kichwani, yani sio mchezo kweli kabisa.
sio mchezo.
Usipowaiwa hospitali, usipopata medical attention ya haraka, I think inaweza ikawa worse.
Haya, baby ametupa experience yake. Mimi bahati nzuri sijawahi kupitia hiyo experience.
Mimi mhenga bwana.
Yeah, leo amethibitisha kwamba ni mhenga. So wewe umewahi kupata malaria ikapanda kichwani ama mtu wa karibu yako amewahi kupata? Hebu share experience hii tuweze kusikia pia kilichotokea katika upande wako. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.